Ehe. Hebu niangalie huku. Niangalie huku. Elisha, niangalie huku. Ni yeye sio yeye? Ni wene. Ni wene. Haya, naomba ukae hapa sasa, wote wako. Ninakupa wewe pete hii, sema,
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu na upendo usio na kikomo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante. Asante. Na sasa tunampatia bibi harusi. Namna hiyo. Ehe, asante. Hivyo hivyo. Asante. Sema maneno haya. Ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu na upendo usio na kikomo na uaminifu, katika jina la Baba,
kama ishara ya wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama kwa ajili ya ahadi na upendo usio na kikomo na uaminifu katika.
katika jina la Baba. Pitisha nani huko? Ehe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku za ya leo, tena iwe alama ya upendo wenu wa daima. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Manamhala tunakwenda kuwapongeza na kuwashangilia. Sikia, twende.
Hongera kaka, hongera. Hongera Shem, hongera. Hongera kaka, hongera kwa siku hii muhimu kwenu. Hongera kaka, hongera. Hongera Shem, hongera. Hongera kaka, hongera kwa siku hii muhimu kwenu.
Leo hii mnayaanza maisha mapya, maisha ya ndoa mkiwa wawili. Imeandikwa watawaacha wazazi wao na kuambatana na kuwa mwili mmoja. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu. Mungu awasaidie katika safari yenu hii ya ndoa, mtembee naye. Changamoto na magumu mtakayoyapitia yasiwafanye mkamsahau Mungu. Hongera.
Elisha ni rafiki yangu kipenzi, tumekutana Kibondo Road, hatimaye imefika siku yake ya leo ambayo ni siku yake muhimu sana. Tuna cha zaidi ya upendo, ampende mke wake, mke wake ampende yeye, basi maisha ni ya wawili, hakuna zaidi.
Kwa majina naitwa Baraka Jackson Mwai, ni rafiki wa karibu na bwana harusi. Kiufupi ni kwamba sherehe hii ni nzuri na tunategemea mengi zaidi ya hapa, kwa sababu ni mwanzo tu. Baadaye tutaenda nyumbani, tutaenda ukumbini, tunategemea sherehe itakuwa nzuri zaidi.
Mimi naitwa Johari, mtoto wa Elisha ni mwanangu, mimi ni mamake mkubwa, natoka Dar es Salaam. Nimekuja kwenye sherehe yao, nimefurahi sana, imependeza. Wawe na utii kama walivyokuwa na utii kuanzia awali mpaka tumemlea kuwa mpaka hivyo walipofikia kwenye kilele hiki.
Tusimame. Yaani ni heshima ya kwanza tusimame kwa ajili yao. Hapo njia iwe vizuri kabisa. Wale wako na njia nitaka watu wa kushuti private, naomba msiingie njiani kwa ajili kumpa nafasi Wajina na Green View kupata picha nzuri kwa ajili ya kumbukumbu yao. Sasa mabibi na mabwana, ninawaleta kwenu Mr. and Mrs. Elisha DJ on the Elisha, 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 Kabisa, hebu piga makofi kwao. Sherehe inapendeza kabisa.
DJ Jibu. Sikia, baba ndio mwanzishi wa kila kitu bwana. Chukua mkasi. Makofi kwake, namna hiyo Elisha anasogea pole pole. Baba ndio mwanzishi. Chukua mkasi. Asante. Mpe mama, mwambie huo ndio mkasi, yaweza kuwa mshike. Sasa inua juu, pandisha juu. Ukiwa pamoja, pamoja, yes. Nilisema tunakata kwa jina la Baba, unashusha. La Mwana nashusha. Roho Mtakatifu, papo unakata na kumbi wote kwa pamoja tunashangilia kwa furaha kubwa kabisa. Tunakata utepe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwao. Elisha, kamata, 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 usimwachie. Weka ulinzi kabisa. Asante. Geuka hivi, geuka hivi. Sherehe oye. Asante, asante. Hapo hapo kaa vizuri. Asante. Naomba mabibi na mabwana tulioko ndani tukae. Tangazo maalum. Sherehe oye. Naomba wasimu sasa malizeni kuchukua hapo dheni. Mnasubiri nini? Sasa subiri, subiri. Sasa utakaa wapi sasa? Chagua pa kukaa. Anakaa wapi? Anakaa wapi? Kaa hapa. Asante. Asante. Yes, patie keki sasa. Angalia huko. Asante kabisa. Chukua keki. Jamani. Wewe ndio kwambia chukua kikubwa bwana bibi harusi. Unamhurumia. Tunaangalia kule moja. Piga makofi kwao. Asante kabisa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Bibi harusi. Bana, chukua mic mpe. Protocol. Asante. Nizani napiga magoti. Makofi kwa bibi harusi. Sikiliza sauti nyororo laini kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namkaribisha mume wangu katika familia yangu kwa mara nyingine. Napenda kumtambulisha mume wangu wa kwanza kwa sababu na yeye amekuwa mmoja kati ya wanafamilia wangu. Naomba wapungie mkono.
Asante kabisa. Huyo ndio. Asante kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Naanza kwa tamtambulisha mke wangu, my wife, pungie mkono.
Tajua tuna kizungu kipo.
Na pia namkaribisha katika familia ya mzee Lameki. Nadhani watakupokea kwa shangwe. Nadhani hamna mwenye kipingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Keki yake. Wakati tusimame twenda kufula wakati keki inaandaliwa. Twende. Asante, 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 asante. Sherehe wewe. Asante kabisa, asante kabisa. Utaratibu. Naomba Islamu mwenye uwezo wa kufungua champagne. Tunazo champagne mbili hapa. Hata moja. Safi kabisa, inapendeza. Tubalance question. Hata kutoka kwa kama yupo aje. Njoo, njoo. Makofi kwako. Twende, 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 twende. Tusome ni nani alikuwa au vipi?
Okay, ukumbi we. Mimi natoka Kinyambe ila hambaza mafunguro nje. Basi mimi najua siwezi bana, naomba mtu mwingine afungue bana, samahani kwa hiyo.
Twende, twende, namna hiyo, twende. Haya, tunaenda sasa, wana aina namna hiyo. 1 2 2 2 2 1. Twende! Makofi na vigelegele, safi kabisa. Chap chap chap.
Mtazamaji wa Wajina TV, hivyo ndivyo hali halisi ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza jinsi ulivyotaradadi. Twenzetu. Nimewaona. Mambo vipi?
Oh, vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Hongera sana. Mimi nataka neno moja tu kwa ajili ya maharusi wa siku ya leo.
Asante sana. Bwana harusi bwana, anamtakia kila la heri na maisha mema.
Au sio?
Asante.
Haina noma, tuko pamoja. Leo imeshakuwa Mr. and Mrs. Elisha. Oh, Bigi. Yey. Tunataka tuzungumze na mmoja kati ya ndugu ambao wanasema mambo vipi?
Safi, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida bro.
Kwanza unaitwa nani?
Uwanja uko vizuri sana. Naona sherehe imependeza. Dogo yuko vizuri, yuko vizuri. Na amechagua chombo chenye akili vizuri.
Hebu niambie kitu gani ambacho hakifahamu kuhusu bwana harusi wa leo?
Mimi nafikiri naambia umati mzima wakubali kwamba hii sherehe imetisha. Iko vizuri sana.
Haina noma, big up sana mwanangu. Basi watu wanaendelea kupita hapa wakigonga cheers. Oh, blaza umependeza sana. Umependeza sana.
Haina noma, asante sana.
Ka.
Kama kawaida.
Haina noma moja. Poa. Kwanza salimia, mambo vipi?
Uza maliza mwanangu, niambie.
Fresh.
Kama kawaida baba.
Nikulete kwanza hapa katikati ya dimba ili tuzungumze. Naomba uniambie kuhusu sherehe.
Uko fresh. Sherehe iko fresh mwanangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mdogo wetu yuko fresh. Big up sana.
We. Naomba nikae nyuma kidogo. Baba harusi, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Nataka nizungumze na wewe ukiwa unaendelea kugonga cheers. Kwanza Elisha, mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Mary Joshua Sumun.
Bila hiana kabisa, nimeona mke wako ni mzuri sana na sijui umemtoa wapi?
Huyu bana, huyu nimetoa mbali sana ndugu yangu, nimevuka mikoa karibuni mitatu yote.
Wapi?
Nimevuka karibuni mikoa mitatu hadi kumfikia yeye. Sema alikotoka ni sehemu nzuri sana.
Ni wapi?
Ni Shinyanga.
Umetusanua. Unawaambia nini rafiki zako, madereva wenzako ambao wamehudhuria?
Napenda kuambia katika maisha wachague sehemu ambapo paliko na uwiano mzuri katika mahusiano, wasije kuchagua tu kama kuchagua mradi aoe tu. Ni jambo nzuri sana kupata mke mzuri.
I don't know. Yeah.
Naona sherehe ni vibe kama lote.
Naona mambo ni makubwa.
Sherehe ni vibe kama lote kwa mdogo wangu. Mdogo wangu wa nguvu.
Poa bana, naona watu mna vibe ilivyo. Oa we MC, mbona vibe sana?
Iko hivi, sherehe ikipata wenye nao lazima iwe fresh. Mwanetu pale unavyomwona yeye mwenyewe ana furaha kubwa sana. Kwa wana kama sisi tunao support kazi hii lazima tufurahi. Unajua nini Wajina? Kazi ikifanywa na Wajina, Green View, Shigi Sonda, pale keki Mama Haule. Show haikwami mwanzo mwisho. So lazima vibe liwepo. So happy.
Unaitwa MC nani?
MC Shigi Sonda Ngosha from Mwanza.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, hivyo ndivyo hali halisi ilivyo ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nyuma yangu ndo maharusi walipo kama walivyoweza kujitambulisha. Leo ni Mr. and Mrs. Elisha. Elisha ni kijana ambaye ni mtaratibu, mtanashati, mrefu, very handsome. Lakini pia ukiangalia bibi harusi ana sura nzuri na ya kuvutia. That's why Elisha alitafuta mikoa kadhaa kuweza kumtafuta.
Nzuri. Oh, yeah.
Amka napoianza siku mpya, shukuru Mola kwa kukuleta. Yeah, mimi na wewe mpaka milele, mimi na wewe mpaka milele. Weni wangu nanifaa, sipagawi chachawi na machangwada au sio ma hivyo hivyo mama, njoo nipe raha kwenye shida na ra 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 ra. Oh my, I don't lie. God, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. God, you know you changed my life. Sema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio na kuzimia, kwako sijiwezi mpenzi, mekufa kioja, menifunga funga kujinasua, siwezi. I give you everything, girl. I give you everything. I give you